Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Madini, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Hawa Mchafu Chakoma, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba serikali inatambua madhara makubwa ya kiafya kwa binadamu, mimea na mazingira yanayosababishwa na matumizi ya kemikali ya zebaki na hasa katika shughuli za uchenjuaji wa madini. Na miongoni mwa madhara ya kemikali hiyo kwa binadamu ni kuathiri mifumo ya fahamu, uzazi, upumuaji na kusababisha magonjwa mbalimbali kama vile ya figo, moyo na saratani. Aidha, kemikali hiyo pia huathiri viumbe hai vya majini na nchi kavu pindi zebaki inapotiririka na kuingia kwenye vyanzo vya maji ambavyo hutumiwa kwa matumizi mbalimbali ikiwa ni pamoja na shughuli za kibinadamu. Na njia zinazopelekea kemikali ya zebaki kuingia mwilini ni kushika, kuvuta hewa na kula vyakula vyenye viambata vya kemikali hiyo. Mheshimiwa Spika, pamoja na athari hizo kiafya, matumizi ya zebaki katika uchenjuaji wa dhahabu yameonyesha uwezo mdogo wa kutoa dhahabu ambao ni chini ya 30%, hali ambayo imekuwa ikipelekea wachimbaji wadogo kushindwa kuzalisha kiwango cha kutosha na hivyo kupata faida kidogo. Mheshimiwa Spika, ili kukabiliana na changamoto hiyo, serikali imekuwa ikitoa elimu kwa wachimbaji wadogo kuhusu athari za kemikali hiyo na kutoa njia salama za utumiaji ikiwa ni pamoja na usakafiaji wa mialo na utumiaji wa retorts, Kiswahili chake ni vigida, wakati wa uchomaji. Aidha, serikali kupitia STAMICO itaendelea kutoa elimu ya matumizi ya njia mbadala ya uchenjuaji dhahabu kupitia vituo vyetu vya mfano vilivyoko maeneo ya Lwamgasa, Katente pamoja na Itumbi. Nakushukuru.
Mheshimiwa Hawa Mchafu, kama una swali la nyongeza tafadhali.
Ninalo Mheshimiwa Spika, ninakushukuru. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, ningependa kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa serikali inafahamu kwa kuyataja kabisa madhara yanayotokana na kemikali ya zebaki, lakini pia kwa kuwa kutumia njia hii kuchenjulia dhahabu tunapata asilimia kidogo tu kama ambazo ametaja asilimia 30, ni kwa nini sasa serikali isitumie cyanide kuchenjulia madini hayo ya zebaki na kuachana na kemikali ya hatari ya zebaki? Lakini swali langu la pili, Mheshimiwa Spika, kibali cha kuimport kemikali ya zebaki nchini kinatolewa na mkemia mkuu wa serikali. Wataalamu kutoka wizarani wanatuambia kwamba mkemia mkuu wa serikali hakupokea maombi ya kuimport zebaki nchini. Cha ajabu ni kwamba kemikali hiyo ipo ya kutosha tu huko mtaani. Sasa ni nini kauli ya serikali juu ya njia hizi za panya zinazoingiza kemikali hii kiholela? Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Hawa Mchafu, umekuwa consistent katika swala hili la kupambana na masuala ya zebaki. Tunakupongeza sana. Majibu ya swali hilo muhimu sana. Mheshimiwa Profesa Shukrani Manya, Naibu Waziri Madini, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge Hawa Mchafu, na nipende kujibu kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba cyanide pamoja na baadhi ya acids ndiyo njia sahihi ambayo inafaa kwa ajili ya uchenjuaji dhahabu kwa sasa, na ndiyo teknolojia ambayo kama Mheshimiwa Mchafu atakumbuka kwamba ndiyo teknolojia mpya ambayo imetumika na ndiyo imeleta hasa manufaa kwa wachimbaji wadogo. Sema kwa kutumia cyanide pamoja na vat leaching inakuwa inahitaji kidogo mtaji uwe mkubwa ili mchimbaji mdogo aweze kuitumia. Sasa kitendo cha kuhitaji mtaji mkubwa kidogo ndicho kinachofanya wengine bado wanaendelea kutumia mercury, lakini ni kweli kwamba wengi wameshaanza kuhama, na ndiyo msisitizo wa wizara, tunawasisitiza watoke kule kwa sababu ya madhara ambayo yanaonekana. Na ni kweli kwamba kwa kutumia vat leaching ambayo inatumia cyanide, ni kweli kwamba hata recovery inakuwa ni kubwa, Na kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tumhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kama wizara tutaendelea kufanya jitihada za kutoa elimu. Kwanza wachimbaji wadogo wajue madhara makubwa yanayotokana na kutumia mercury, lakini pia ikiwezekana hata kama ni kujiunga kwa vikundi waende katika teknolojia ambayo inafanya recovery kubwa, lakini pia haina madhara.